Karibu CG Online TV. Usisahau kushare, kulike, kucomment na kusubscribe.
Ujumbe unaoletwa na JTI ni kwamba wanatuambia hivi, ili uweze kupata tumbaku na kwa hiyo ichukuliwe iende ikaingizwe katika mashine watengeneze sigara na vitu vingine, unahitaji nishati. Wakasema tutashiriki katika zoezi la kupanda miti ili kilimo cha tumbaku kiwe endelevu. Wao wanaita kiwe sustainable. Ndio ujumbe unaletwa hapo. Kwa hiyo kata tu miti, unakata tu, kata miti, kata miti, kata miti. Mwisho wake ni kwamba na tumbaku nayo itaondoka. Ndio ujumbe. Ndio ujumbe unaoletwa kwetu sisi watu wa Tabora. Sasa si tu kwamba utakuwa umekosa tumbaku, unakosa na asali, unakosa na oxygen, unakosa na maji, nchi inakuwa jangwa, na mwisho na sisi wenyewe tutakosekana. That one, that is the message. Kwa hiyo tunakumbushwa kuhusu taratibu zinatuambia nini. Ukilima shamba lako la tumbaku, pembeni unatakiwa utuonyeshe shamba lako la miti. Na wananchi mnisikize vizuri, niangalieni macho yangu na alafu niangalie na midomo yangu. Kumwambia mtu asilime tumbaku siwezi, lakini kumwambia mtu kama huna miti uliopanda kwa hiyo hutalima tumbaku naweza. Hilo naweza kwa upe. Wewe unalima tumbaku, huna shamba la miti, alafu unatufanya nini hapo? Narudia, kwenda Sikonge pale, kuja Kaliua hapa, kwenda Urambo, kwambia toka leo msilime tumbaku, siwezi. Lakini kumwambia mtu kwamba kama hutapanda miti hutalima tumbaku, hilo naweza. Nasema hivi, mnisikize, najua sitapigiwa makofi, lakini itakuwa hakuna mtu ataruhusiwa kulima tumbaku katika mkoa wa Tabora, awe ni chama cha msingi, awe ni mtu binafsi, awe ni kampuni, kama hata tuonyesha shamba lake la miti. Hakuna. Ukisema nalima tumbaku hapa na shamba la miti hili hapa, nitakachofanya ni kusoma sheria inasema nini. That is the message. Unataka kuendelea na kilimo cha tumbaku, tuonyeshe shamba lako la miti. Huna shamba la miti, sahau, sahau, sahau habari ya kupanda ya kulima tumbaku. Sahau. And this commissioner, I'm saying you must be seen to be on top of business. You all people around here Kaliua. Fikiri kwa kuangalia mbele ya safari. Hatuwezi tukakaa hapa Tabora inageuka jangwa hapa, alafu unabaki tumbaku, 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 tumbaku. Utalima tumbaku kama umepanda miti. Ndivyo taratibu tunavyosema. Na sisi tunawaambia wenzetu wa JTI, I know this is part of the corporate social responsibility. You have done quite a number of things. You have done quite a number of projects around here. And on behalf of the government here in Tabora and the people of Tabora, I wish to thank you very much for that. Miti ikipandwa hapa, watu wanaacha ng'ombe, wanakwenda humo, wanatafuna. Watu wanachoma moto, wanakwenda wanaacha moto, wanachoma moto. Watu wanafika mahali, wanafika wanalima kilimo cha kuhama, analima hapa, analima pale, analima. Si tu kwamba unakosa na tumbaku yenyewe tulio tunazungumza, na asali nayo inaondoka. Tulikuwa tunazalisha hapa asali katika mkoa wa Tabora, tunapata tani 1200 tani. Leo zikashuka mpaka zimefika tani 520. Hey, come on Tabora. Hatuwezi kutoka hapa tunakata miti ovyo ovyo hapa. Kila siku tunakata miti, tunakata miti, kata miti. Nasema hivi, tunapanda miti, watu wasimamie miti yao. Habari ya kwamba nitalima tumbaku sina miti ni habari ya hapo zamani za kale. Tulikuwa tunalima tumbaku hatuna miti.
Kama kampuni ya JTI pia tunafanya Wabadilishe kwenye jiko, kwenye mabani. Mwaka jana tuliweza kubadilisha na kufanya mabani yakawa ya kisasa 7,000 kwenye msimu uliopita. Kwa sasa mpaka sasa hivi msimu huu tumeshafanya majiko 4,500 na tunategemea mpaka msimu mwisho tufikishe tena 7,000. Kwa hiyo tumeweza kuotesha miti, lakini pia tunaboresha majiko ili miti isiweze kukatwa yote kwa pamoja kama walivyokuwa wanatoa kwenye hotuba.
Tusipopanda nani miti, kwa kweli jangwa litakuwa ni kubwa sana. Uchukulie mfano kama sehemu za Mashinyanga Shinyanga huko, wengi wafugaji wamehamia huko kwa ajili ya kufuata misitu. Kwa hiyo ni zaidi sana tunaniwa hamasishe, naomba serikali ifanye mkazo kuhamasisha upandaji wa miti.
Hii zoezi la upandaji wa miti kwetu wakulima sisi ni endelevu kwa sababu ni msaada mkuu kwa kuchoma tumbaku na mazingira ya wananchi. Maana yake unapokuwa unalima tumbaku unatakiwa ukate miti ya asili kuchochea tumbaku. Na ndio maana tunalazimika kabla unapokuwa unakata miti ya asili tupande hii miti kama kuziba nafasi ya ile miti ya asili tunapokuwa tunaikata ili mazingira yasiharibike.
Agizo lake la kupanda miti tumelipokea na tutalifanyia kazi kuhakikisha kwamba wakulima wote wanapanda miti, kwa sababu kwa ekari moja mkulima anatakiwa kupanda miti 220 na tutasimamia hilo na zoezi limeshaanza, na mpaka sasa miti 248,000 imeshapandwa mashambani. Kwa hiyo iliyobakia ni kuhakikisha tu tunakamilisha hili zoezi ambalo ameagiza Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa.